Wewe ushaona kocha fitness amejaa vile. Yule alikuwa ni bodyguard wa Ally Kamwe.
Eh? Umesema?
Yule kocha fitness wa Young Africans ambaye sasa hivi wamejia kwenye kichaka kama kocha fitness. Kwa sababu Ally Kamwe kuona kazi ameachiwa ile. Kaona pa kupigia ndo hapa. Yule kocha fitness na kupaza ndani hizo sports ziwe siri yako. Yule ni bodyguard wa Ally Kamwe.
Ilikuwaje sasa Ally Kamwe akamleta kwenye mambo vipi, mtazamaji wa A2Z TV? Karibu katika Voice of Fans, yani sauti ya shabiki, wakati ambao napata nafasi ya kuzungumza na mashabiki wa timu tofauti tofauti na wakipata nafasi ya kuzungumzia timu zao. Niko na Kamela ambaye ni shabiki wa Simba alialia, shabiki mafua. Naenda naye kupiga naye story mbili tatu za kimichezo. Aba Kamela, mambo vipi?
Mambo safi, niambie.
Ah, mimi niko poa. Bana, umepata nafasi ya kuiona Dar es Salaam Young Africans ambao ukipita kwenye mitandao ya kijamii kila mtu amekuwa akiitupia mawe, kila mtu anaitupia lawama kwamba wachezaji hawachezi vizuri, mara wachezaji wengi waliowasajili hawajaingia kwenye mfumo kama wakina Balla Conte na wengine. Nyinyi kama mashabiki wa Simba, kama watani wao ambao ndio mnatengeneza hayo maneno wanazungumza watu wengine, unakuwa na kipi cha kuchangia hasa kwa hawa wanaosema kwamba wachezaji wengi ambao Yanga wamewaleta wamefeli?
Young Africans tatizo mpaka kufeli kwa wachezaji hawa liko kwa viongozi wao. Mashabiki wa Yanga wengi wameipa imani sana uongozi kuliko kuangalia madhaifu ya klabu yao. Kwa sababu gani nakwambia? Kuna asilimia 80 injinia hajasimamia kabisa kwenye usajili wa mwaka huu.
Eh?
Mimi nampa sifa injinia. Kama injinia akisimamiaga usajili kama miaka ile anachukua Yanga ile ya bakuli, anasajili wa Kongo tupu mpaka tukasema Yanga imeingiwa na inaunda bendi ya Msondo Ngoma, bendi ya Kikongo. Na Yanga Africans ule mwaka anasajili injinia kama injinia. Na hizo Young Africans wakabeba ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Mwaka uliofuata injinia akasafiri akatuletea mwamba wa Ouagadougou, Stephane Aziz Ki, akasajili wachezaji wazuri, Yanga akachukua ubingwa mara ya tatu mfululizo. Injinia akasimamia tena usajili wa mwaka jana, akaleta wachezaji kina mwaka juzi kina Pacome Zouzoua, Atula Yokwasi, Yanga Africans kabeba ubingwa wa Tanzania bara mara ya tatu. Injinia tena akasimamia mwaka wa nne tena katika usajili wake akasimama mwenyewe akaleta ubingwa mara ya nne. Sasa mwaka huu injinia, tamaa za fisi zimemponza rais wa Young Africans.
Unamaanisha nini unaposema tamaa?
Young Africans imeponzwa na tamaa za kiongozi wao Injinia Hersi.
Shida iko
Injinia namkubali. Usajili anajua, lakini mwaka huu hajasajili yeye.
Amesajili
Mwaka huu tamaa zimemponza rais wa Young Africans, akabezi kwenye ubunge, akaacha watu wasajili huko. Sasa ubunge kamwagwa, usajili mbovu. Aliwaacha watu wasajili kina Arafat Korobo, wasui Arafat yule nani si mlai msaidizi.
Unataka kutuambie kwamba kufeli kwa Yanga ni kwa sababu ya engineer kuwa busy na masuala ya ubunge?
Kweli kwa Yanga ni tamaa za engineer kuwa busy na ubunge badala ya kusimamia usajili. Usajili wote anamwachia Ally Kamwe na Privadinho. Sasa wachezaji wa Ally Kamwe na Privadinho ndio wale pale. Lakini kuoma siwe kuwa wakina Andy Boli. Yeye ni maelekezo ya Privadinho na Ally Kamwe. Engineer kabezi wapi? Kigamboni, jimbo la Kigamboni. Anagombea nini? Ubunge. Usajili ameacha huko. Wakina Ally Kamwe na Privadinho wasajili.
Ndicho Mangungu yuko wapi?
Ndio maana unaona sasa hivi Yanga usajili ufanya mbovu. Leo huyu unampa Ally Kamwe na Privadinho kusajili wachezaji kweli? Ally Kamwe na Privadinho ni watu ambao kujibishana mitandaoni na wachambuzi kama sasa hivi. Lakini swala la kusajili angesimamia Engineer Hersi, leo hii Yanga ingekuwa bora. Haya ni makosa ya kiongozi wao, rais wao. Yaani Hersi angeingia mwenyewe sokoni asingekuletea Andy Boyeli. Hersi angeingia sokoni.
Tuhakikishia kabisa usajili ya kufanya engineer.
Kama unaona usajili huu hapa huu, hajafanya engineer, amefanya Ally Kamwe na Privadinho. Angalia wachezaji wa Yanga walioletwa. Wote wachezaji wa Yanga walioletwa ni kiki za Simba. Simba wameona kabisa engineer na base kwenye ubunge kugombania jimbo la Kigamboni, basi hapa hapa tuingize na zile wanaita kuongeza Romans, si Romans, Rumors, si Rumors zile, si ndio? Simba akitaka mchezaji Ally Kamwe na Privadinho wanaenda. Unaona Balla Conte yule mchezaji ambaye Simba amemvusha amekuwa mkubwa, Ally Kamwe na Privadinho wameenda kumchukua.
Walienda kabisa mpaka
Nakwambiaje, usajili huu hapa ni Ally Kamwe na Privadinho ndio wamesimamia wachezaji Uparanta, wachezaji kina Ekua, kina Lassine Kouma. Simba wametaka Kouma, Yanga wameenda kuchukua. Lakini kwa engineer asingebezi kwenye ubunge, angebezi kwenye usajili mwaka huu Yanga isingekuwa mbovu. Leo hii Yanga ingepangwa na kundi Al Ahly, hiyo si na nani Farabati Jessica Kabrile, Yanga bado ingeendelea kuwa timu bora. Lakini rais ameitema club. Ameenda kubezi kwenye ubunge, klabu wameiacha kwenye matata na anawachia wakina Ally Kamwe na Privadinho wachezaji, ndio unaona Yanga hii mbovu.
Moja ya sababu ambao au rumors ambazo zinasambaa sana mitandaoni kwamba Yanga saizi timu haina fitness, kwamba wachezaji hawana fitness kabisa, ndio maana inakuwa inashindwa kucheza vizuri, na wachezaji wale wale wa mwaka jana, lakini performance yao iko chini kweli kweli.
Mnahisi ni nini sababu ya Yanga wachezaji kuwa chini kiasi?
Young Africans sababu ya kuwa chini kwenye yani wachezaji wa Young Africans wengi hata sio tu chini ya kwa kiwango, hata viwango vya kucheza hawana, kwa sababu usajili wamefanya mbovu mwaka huu. Kingine, injinia alivyobezi na mambo yake ya ubunge huko Kigamboni, si ndio? Akaacha wasimamizi Ally Kamwe na wenzie, wakaleta kocha Feruzi Minuno. Ally Kamwe akaona haitoshi na Prevadinho na wenzie waliko pale. Yule kocha fitness unaona Young Africans, kocha fitness ana misuli kama Mwarabu Fighter, kocha fitness kama anacheza ile michezo ya mieleka, kocha fitness kajaa. Wewe ushaona kocha fitness amejaa vile? Yule alikuwa ni bodyguard wa Ally Kamwe.
Eh? Umesema?
Yule kocha fitness wa Young Africans ambaye sasa hivi wamevijia kwenye kichaka kama kocha fitness, kwa sababu Ally Kamwe kaona kazi ameachiwa ile, kaona pa kupigia ndo hapa. Yule kocha fitness na kupaza ndani sports ziwe siri yako. Yule ni bodyguard wa Ally Kamwe.
Ilikuwaje sasa Ally Kamwe akamleta kwenye timu?
Iko hivi. Ally Kamwe bwana kuona bodyguard wake hawezi kumlipa pesa, sawa, akamwambia kuna issue ya ku fitness, akaambia ujifanye tu umetoka South Africa. Ukija jifanya Msauzi na wao hawajui kama ni bodyguard wangu, mimi nakuingiza kwenye system kwa sababu sasa majukumu yote yako chini yake Ally Kamwe.
Ah, kwa mapiano tu ndio alimweka pale.
Nakwambiaje, kajifanya yule Msauzi yule ni mbongo kutoka hapo town ya Arusha. Ally Kamwe akamchukua mosha mwenzie, bodyguard mwenzie, kamweka kocha fitness. Yanga sasa hivi hata wachezaji kukimbia sehemu ya mita 10 hawakimbii. Fitness yote imeshuka. Yanga Africans mchezaji unaompa tulize mali control hamna kitu. Kwa sababu gani? Kocha fitness naye anachangia. Wewe kazi yako ya bodyguard, unataka uajiri fitness unaweza? Kocha fitness, mwangalie kocha Simba fitness ana kitambi yule wa mara ya kwanza, lakini tulikuwa tunaiona. Sasa hivi tumemchukua mbongo mwenzetu kocha fitness, unaona kabisa huyu ni kocha fitness, yeye ametulia. Hata kocha Yanga wa fitness ana misuli kama John Cena, yaani ukimuona kama mtu amiereka yule pale za ndani watu hawajui tu, na washabiki wake na wapaisi ni bodyguard wa Ally Kamwe. Ally Kamwe kwa lidonge nono, ngoja ampe pande bodyguard wake ndo kamweka pale. Ndio maana hasa kama wewe timu vile hata kutuliza hawawezi. Timu hata kucheza vizuri hawawezi, unakutana na hali mkimbize mkimbize ule. Eh? Alao na winga zao zile zinakimbia muda wote. So sasa wanataka kutapika uwanjani. Kwa sababu gani? Fitness hawana. Mtu wa kulinda, mtu mlinzi wa kulinda watu unaenda kumweka kwenye kazi ya fitness. Ndio maana timu Yanga na dominate imepotea. Timu sasa hivi iliyowekwa wachezaji hawaeleweki wanacheza nini.